TZ Time Online TV at the BBT biggest brand in town. This is Dulaziz na tunafanya kitu ambacho kinakaa poa sana. Katika tamthilia ya Uhuru kuna watu wengi sana, lakini vivutio vizuri sana ambavyo vinabamba na kuwaka sana hapa mtaani bwana, hapa town ni uwepo basi wa Mayra. Bwana, napiga naye story na utapata mengi kujua kuhusu yeye. Mayra, habari za saizi?
Ngoja kwanza, mume wangu si alikuwa hapa?
Alikuwa hapa.
Hebu mchungulie, yuko mbali.
Yupo mbali kidogo hatuoni.
Basi tunaweza tukaongea vizuri.
Tukaongea, lakini Mayra, kabla ya kuanza interview, kwanza mimi nikwambie, mimi ni moja kati ya mashabiki wako wakubwa sana. Yaani hapo unafanya interview na shabiki yako mkubwa sana kabisa.
Nashukuru mwanangu, nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana.
Tamthilia imepokelewa vizuri sana, hasa nyinyi mmekuwa ni kivutio kikubwa sana. Unawezaje kumanage kitu na kumanage hali hii ya kuact kama wazee, lakini watu wanakupokea vizuri sana? Imekuwaje hii?
Yaani ukishaitwa msanii baba, inabidi uwe tayari kwa lolote.
Kabisa.
Mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto kwa sababu wewe mwenyewe unajiuliza, je, uko nje wataelewa?
Kabisa.
Lakini baadaye unasema mimi si msanii bwana, na hii si kazi yangu, nitafanya kazi yangu.
Ndio.
Atakayepokea akapenda, hewala. Atakayekataa akaona nazingua kama mnavyoita watoto wa siku hizi, basi nami nitasema hewala. Lakini ili mradi moyoni unajua umefanya kazi nzuri, basi mambo yanakuwa tu mazuri.
Unakutana na ugumu gani sana kuact scene kama hii?
Ya uzee,
Na uzee kabisa, afu unaona ina kick sana na inabamba. Unajua kila kitu ambacho kinakuwa kinawaka sana lazima kitakuwa kina chokochoko chini. Chokochoko zako zinakuwaga wapi?
kwa kweli nikwambie changamoto, labda unakutana na lisini lirefu halafu lina kuongea sana, amsha amsha kama mnavyosema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta saa zingine unahama, unatoka kwenye hii sauti unaingia kwenye hii hapa.
Kwenye sauti.
Kwa hiyo ukishaingia huku unapoteza character.
Poteza kabisa kabisa.
Yeah.
Mama wako Majid amesema kwamba mtaani bwana, yeye akivua tu zile nguo watu wanakuwa hawamjui kabisa. Vipi kwa upande wako?
Kwangu wananijua kwa kweli. Wananijua kwa sababu sijui nikwambieje, kitakachopungua katika muonekano wangu mimi binafsi mara nyingi huwa ni hizi nywele nyeupe na hii sura mikunjo.
Kabisa.
Kikubwa kinachopungua, kwa sababu mara nyingi Mayra anavaa nguo za namna hii. I mean God Liver mwenyewe.
Kabisa.
Navaa nguo fulani hivi ambazo hata kiremba saa zingine kilemba nafunga kama hivi, miwani yangu hivyo.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kuspot. Lakini kwa Majid sasa ilibidi abadilishwe awe baba kabisa na nguo za kibaba.
Kabisa kabisa.
Sasa kumvalisha Prosper nguo za Majid bwana, hamna mtu ataweza kumsoma.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kumspot kama Majid ule wa zamani wa season 1 na si season 2, japo wanaofuatilia haiwapi tabu.
Wapi tabu kabisa.
Yeah, kwa sababu ni talent hiyo hiyo wanajua.
Kabisa kabisa. Mayra ama Gold Liver ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana ambacho watu wanakitambua. Mimi nahisi tumeweza kuona kwenye vitu vingi, Siri ya Mtungi na mambo mengi sana ambayo umeshawahi kufanya. Lakini kwa nini hatumuoni katika level za watu wakubwa kina Wema Sepetu, hatumuoni katika level za kimataifa zaidi?
Oh, unanitafuta chokochoko.
Inabidi tukuone kule kwa sababu unajua kipaji kimekuwa, jina lishakuwa, na unapokuwa na brand kubwa unahitaji kufanya vitu vikubwa kwa sababu Tanzania inatuhitaji mimi, wewe Mayra pamoja na watu wengine.
Ni hivi. Kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu anapokea kitu kwa mtazamo wake na kwa level anayoiona yeye kwamba hii ni level fulani na hii ni level fulani.
Kabisa.
So far I know nipo kwenye level nzuri sana.
Kubwa sana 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 sana.
Oh, umenielewa? Nipo kwenye international level.
International.
Myself, I know that.
Yes.
Kwa hiyo mtu mwingine kama ataona bado niko chini, it's okay.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni mtazamo wa mtu.
Lakini hapo kwenye international level kushirikiana na wasanii kutoka nje ya nchi, hii itakuwaje? Na kwa upande wako mipango yako iko vipi?
Kushirikiana na watu kutoka nje katika mtazamo gani? Kwa sababu nimeshafanya kazi ambazo nimeongozwa na watu kutoka nje. Nimefanya kazi ambazo nimepigwa picha na wapiga picha wa nje Hollywood. Nimefanya kazi ambazo nyuma ya kamera kuna crew kubwa ya international.
Kabisa.
Kwa hiyo kama sijasimama pembeni yangu na kucheza chochote kama ni tamthilia ama filamu na actor ama actress au msanii sasa wa kimataifa, hapo ndo ninaweza nikasema bado.
Ndio. Kabisa kabisa.
Lakini kuongozwa na timu ya watu walioko nyuma ya kamera kutoka Hollywood wapi, nishafanya.
Ila tutegemee mazuri sana kutoka kuanzia sasa, kwa sababu unaona kila kitu kimekaa poa na mambo yanabamba sana.
Umesema?
Tutegemee mazuri sana kwa sababu njia imeshaanza kuonekana na penye nia pana njia. Kwa hiyo mambo yameshaanza kuwa moto sana na tunategemea basi makubwa sana kimataifa zaidi kuja.
Inshallah.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Mungu mwenyewe ndo anajua.
Kabisa. Wanasemaga kila mtu ambaye anafanya vizuri huwa ana role model wake. Kwa upande wako ni nani huyo ambaye anakuvutia mpaka ndugu yangu unafanya mambo makubwa kama haya?
Mimi kama msanii sina specific person ninayemfuatilia mmoja ama wawili. Mimi njia yangu ya kujikuza kisanaa ama kwa talent nilionayo, ninaangalia watu kadha wa kadha, hususan walionipita daraja la hili ambapo nipo mimi. Kwa hiyo filamu zangu mimi ninazotazama ni za Hollywood na watu naoangalia ni fulani fulani fulani, yani ni wanawake na wanaume, sichagui.
Kabisa.
Kwa hiyo naangalia kwa huyu nitachota hiki, kwa huyu nitachota hiki, kwa huyu nitachota hiki, afu vyote nitavicombine plus my own talent. Boom, I'm out.
Unazifuatilia sana filamu za Hollywood. Ni mtu gani ambaye unaota kila siku uweze kufanya naye kazi, kushoot naye, kuigiza naye na kufanya naye vitu vizuri?
Tyler Perry, kwa sababu yeye Tyler yani yule ni producer, director, anafundisha wasanii, mkufunzi, alafu ni yeye mwenyewe ni msanii. Yani ukikutana na ile package, you're out.
Kabisa, kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo that's my dream. Yeye nikishakutana na yule nahisi nitakuwa nimemaliza.
Umemaliza kabisa.
Lakini nikikwambia ni hii Taraj, hii Taraj naye jamani namkubali. Taraj sawa, ni msanii, labda anaweza ka direct hapa na pale, sasa hivi anakuwa katika director na nini, lakini atanipa motisha, atanipa nafasi fulani, sikatai, na nitafurahi of course. Lakini nafasi ambayo itakuwa konki zaidi, kama vijana mnavyosema siku hizi, konki zaidi kama nitakutana na kile kifaa pale, Tyler Perry.
Kabisa kabisa. Nataka kujua, je, kweli unampenda Majidi Gumbo? Nimemuuliza swali moja bwana, amenijibu nimefurahi sana. Katika tamthilia ya Uhuru nani anakuvutia kuliko wote?
Haya, nivutie kwa namna gani wewe bwana? Hebu fafanua na.
Anayekuvutia ni unampenda, anavyoigiza unapenda, unavutiwa naye, eh?
Aha, kwa hiyo katika uigizaji.
Ndio, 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 ndio.
Nikwambie kitu ndugu yangu.
Niambie kitu ndugu yangu.
Katika swala la uigizaji, kuvutiwa na mtu na uchezaji wake ni pale mnapokutana. Umenifahamu? Na mimi katika tamthilia hii most of them nimeshakutana nao. Na kila tunapokuwepo on set, I'm having fun.
Kabisa kabisa.
I'm happy. Na amani. Kuanzia crew mpaka wasanii. Na tamthilia ya Uhuru unaiona mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Hamna mbabaishaji. Kwa hiyo kiukweli navutiwa na kila mmoja yani wasanii wote wa Uhuru.
Sana sana nataka kujua sana. Anayekuvutia sana kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavipenda. So ugomvi Mr. Majid kasemaje? Yeye yani yeye kama yeye kipenzi Tanzania nzima inajua. Kwa upande wako wewe bora unataka kumkataa kataa. Mbona kama hamna mapenzi ya kweli?
We baba, turudi sasa huku kwenye hii character. Unanitaka nini we mwana wewe?
Nataka kujua.
Mtu chake.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Familia yangu. Familia yangu.
Kabisa kabisa. Basi bwana, kipindi tunamalizia interview yetu. Nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Mume wangu, wanangu, wote wananivutia mashallah.
Unawapenda sana sana sana, Tanzania nzima inajua.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Basi naomba tumalizie, lakini nahitaji kupata neno moja mawili matatu kutoka kwako, kwa sababu tupo mwaka 2020, mwaka wa uchaguzi, ni mwaka wa mambo mengi sana, na nyinyi mnazidi kuwa moto, mambo yanakuwa fire sana. Wewe unauzungumziaje mwaka 2020 kuanzia sasa tulipoanza mpaka utakapoisha, mipango yako na vitu vingine?
Mwaka 2020 ni kama mwaka 2019 ulivyokuja na miaka mingine yote nyuma ilivyokuja. Kila mtu hakujua atafanya nini leo, kesho na kesho kutwa mpaka ukaisha. Na mipango ilipangwa, ilifanyika ilifanyika. Cha msingi ninachoweza kusema, ulichokipanda 2019 na miaka ya nyuma toka umezaliwa mpaka leo hii, ondoka nacho, nyanyuka nacho. Kilichokuumiza, kilichokufurahisha, kilichokujenga, kilichokubomoa, kote huko lazima ulipata somo moja ama jingine. Amka navyo vile, njoo navyo 2020, I mean 2020, and fanyia kazi, kwa sababu hakuna formula ya maisha. Trust me.
Kabisa.
Mtu atakwambia sasa hivi ndio hivyo, wachane na marafiki, sijui nini na nini, nachokuwa hivi, nachokuwa hivi. You are who you are.
Wapo sana.
Umeelewa? Wewe jinsi ulivyo ndivyo hivyo ulivyo.
Kabisa.
Maisha ulioishi jana hayatobadilika leo, unless kuna kitu cha ziada umekitilia nguvu na hakitokubadilisha wewe overnight or over one year.
Kabisa.
Umenielewa? Cha msingi ni kujua nilikoseaga, nilifanyaga vizuri, nilidondoka, nilikwama, nilifanya hivi, tatizo lilikuwa hapa, usilirudie huku.
Kabisa.
Kikubwa kingine, discipline and confidence and God in front. Ukishamtanguliza Mungu, ukawa na confidence and discipline, kila kitu kitakuwa sawa.
Mayra ameshasema, mimi ni nani wa kupinga. Nikushukuru sana wewe mpenzi mtazamaji wa TZ Time Online TV kwa kuweza kufuatilia interview yetu mwanzo mpaka mwisho. Sisi tunasema we are for you. Thank you.
Peace, yo.